Kipindi cha pili cha awamu ya tatu, Mfuko wa Maendeleo ya Jamii.
Raha, heshima na sifa upewa mtu akisikia serikali imefanya kwa kumkomboa mnyonge, kumjali, kumthamini mwananchi wake. Asante kwa kuendeleza juhudi na kusaidia kaya maskini kupitia TASAF. Leo TASAF imefanikisha kuongeza kipato cha kaya maskini, imekuza uchumi wa kaya za wanyonge kwa wao kufanya kazi na kupata kipato, hatimaye kuanzisha miradi mbalimbali. Wameweza kuboresha makazi na kuishi kwa
Mtazamaji wa Channel 10, karibu kwenye kipindi cha Mfuko wa Maendeleo ya Jamii TASAF, kipindi ambacho ni mahususi kwa ajili ya kutazama maendeleo ya mpango wa kunusuru kaya za walengwa unaotekelezwa na TASAF. Ikumbukwe kuwa katika utekelezaji wa majukumu yake, TASAF huwajibika moja kwa moja kuhakikisha lengo la serikali la kuwafikia walengwa na kuinua maisha yao linatimia. Na njia kuu hizo ni ujenzi na uboreshaji wa miundombinu kwa ajili ya utoaji huduma za msingi kwa manufaa ya kiuchumi na maendeleo ya jamii, uawilishaji wa fedha na utoaji ujira kwa walengwa wanaoshiriki miradi ya ajira za muda na uanzishwaji wa vikundi vya kuweka akiba na kukopeshana. Kupitia fedha za ruzuku na mikopo wanayopata kutoka katika vikundi vya TASAF, walengwa hufanikiwa kupata mitaji kwa ajili ya shughuli za uzalishaji mali na huduma za kibiashara ambazo hatimaye wawezesha kukua kiuchumi. Ili kuhakikisha wanufaika wenye miradi ya kibiashara wanapata masoko ya uhakika, TASAF huwaunganisha na fursa mbalimbali ikiwemo kushiriki maonesho ya kibiashara ambapo yanawawezesha kujitangaza na kupata masoko ya kibiashara. Mfano mzuri, mtazamaji, ni kwenye maonesho ya hivi karibuni, maonyesho ya kibiashara ya kuadhimisha miaka 60 ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar ambayo yalifanyika pande zote mbili za Muungano. Maonyesho hayo yalifanyika katika viwanja vya Mnazi Mmoja jijini Dar es Salaam kwa upande wa bara na katika viwanja vya Nyamazi huko Dimani mkoa wa Magharibi kwa upande wa Zanzibar. Na ni kwa muktadha huo ambapo kipindi chetu cha leo kitakukutanisha wewe mtazamaji na walengwa ambao wameshiriki kwenye maonesho ya bidhaa za kibiashara yaliyofanyika kwenye viwanja hivyo vya Nyamazi hapo Dimani mkoa wa Magharibi Unguja. Walengwa hao walitoa shuhuda kuhusu safari yao ya maisha na jinsi walivyoishi maisha duni, jinsi walivyojiunga na mpango wa kunusuru TASAF na mpaka walipoinuka kiuchumi. Na kwa kufanya hivyo wameishukuru serikali kwa kuanzisha mpango wa kunusuru kaya za walengwa. Kuhusu maonesho hayo, wamesema yameweza kuwasaidia kuongeza ujuzi na kujifunza mambo mengi, huku wale waliosafiri kutoka bara wakipongeza kuwa wameweza kupata uzoefu wa kimazingira ya Zanzibar baada ya kufika kwa mara ya kwanza kupitia maonyesho hayo ya Muungano. Hebu tupate nafasi ya kuwasikiliza walengwa hawa, kila mmoja kwa nafasi yake akitujuza safari ilivyokuwa.
Tunapenda kwamba kila maonyesho tuwemo, maanake tunaenda kujitangaza. Mie nishakwenda Pemba, Chamanangwe, nishakwenda Dar es Salaam huko, nimekwenda Mnazi Mmoja pale. Haya, na hapa Zanzibar nishakuja maonyesho mawili ya Nyamazi haya yote mawili. Kwa hiyo tunapenda kwa sababu inabidi kwanza tunasoma. Ushafahamu, na zaidi kama tunakutana kama mfano kama watu wa hapa bara hapo Dar es Salaam waliokuja na sisi. Kwa hiyo unapata kusoma, pengine kama kuna vikundi hapa Zanzibar, mwingine anafanya kitu fulani na wewe umekuja na kitu fulani. Kwa hiyo unapata kusoma pale pale. Kumbe hivi nikifanya hivi itakuwa hivi. Kwa hiyo unasoma pale pale kwenye maonyesho, unapata masomo pale pale. Kwa hiyo yani tunapenda kwamba kila kitokea maonyesho haya tunapenda tuchukuliwe, na tunawathamini sana viongozi wetu, Mama Samia tunamthamini sana na tunamshukuru kwamba ili mambo alotufanyia, ilikuwa tuko hali mbaya lakini sasa hivi tunajiweza, ambapo mimi hata nikija nikiambiwa bwana TASAF sasa hivi wewe basi, sitofurahi kwamba na nini. Unajua tena mambo haya yana ushabiki, ndio kama hivi tunakuja tunabadilisha na mawazo, lakini ikifika mwisho kwamba mie basi nitashukuru, lakini na mwenyewe najua siumbi. Kwenye pia tunamshukuru Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kushirikiana na wote na Mama Samia mpaka likatengenea jambo hili hapa, mpaka na sisi wanyonge ilikuwa tuko hali mbaya, mpaka sasa hivi tunaendelea, yani tunajivunia.
Kwamba mimi sasa hivi sitabiki kwamba mtu sangine mfano baba nyumbani ananiambia mimi alo mpango mbaya, sishughuliki kusema sijui naenda nyumbani au nipige simu wapi au wapi, navuta tu natoa napiga, mambo yamekwisha. Kaja kanirudishia narudisha, hajarudisha basi duka nini, mambo yangu hayaharibiki. Kwa hiyo tunaishukuru TASAF na tunawaombea heri toka waloanzisha mpaka viongozi wetu mpaka wote waratibu kila kitu, tunashukuru tupo nao. Nafasi ya TASAF kwenye maonyesho haya ni nzuri kwa sababu viongozi wanaokuja wanatutoa, wananunua bidhaa, kwa sababu tumekuja na mzigo mkubwa ilikuwa. Lakini still tunashukuru biashara zimekwenda sana, tuunga mkono. Kwa hiyo na TASAF ikatusaidia kutupa fedha za kufanya biashara, yani biashara yani uendelee mwenyewe kama wewe. Yani mwisho wa siku, kwa sababu mwisho wa siku TASAF tutatoka. Tushafahamu. Kwa hiyo kama tukitoka inabidi tunajikwamua sisi wenyewe. Wakapiga vita sana, wani wakawa wanatuambia sana tuwe na vikundi. Kwa hiyo vikundi vile tumevifanya ambapo tumekaa pamoja vikundi, kwa hiyo ndio maana tukawa tunapika sabuni hizo, mafuta, mambo mengi tu tunafanya. Kwa hiyo imetusaidia. Alafu na hizo pesa tumejifanyia sisi wenyewe kama sisi biashara. Yaani hiyo pesa ya mtu mmoja mmoja. Kwa hiyo tumefanya biashara. Mimi kama mimi nina duka langu, nilikuwa nina kigenge tu nauza mkaa na nazi. Lakini sasa hivi duka langu lina kanga, lina mitandio, lina vitu vya viungo vyote, mambo ya peremende, yani vitu vyote.
Tunawashukuru viongozi wetu ambao wao ndio walisababisha mpaka maonyesho mbalimbali, hususan tulikuwa Sabasaba, tulikuwa Morogoro Nane Nane, mabanda mengi ya biashara tuko mpaka leo tumefika hapa Zanzibar. Ndoto yetu kufikia kama Mwenyezi Mungu atatujalia tukifanikisha biashara zetu kuisha na sisi tuwe watu wa kawaida, waingie wenzetu, kwa sababu sasa hivi sisi sio tena walengwa, sisi wanufaika. Msaada tulio, maana walivyotutoa mwanzo tofauti na sasa hivi. Mwanzo tulikuwa watu wa hali ya chini sana, hususan mimi mwenyewe nilikuwa katika nyumba ya kupanga, nilipanga vyumba viwili na watoto, lakini sasa hivi mimi na nyumba yangu na nchi tatu zimekuja kuona kibanda changu. Kwa hiyo naishi katika nyumba yangu. Hata kama ataniambia mpango wewe, kwa sababu una maisha mazuri utoke, nitakuwa sina shaka, kwa sababu niko vizuri kidogo kwa sehemu ya kulala ninayo. Ujumbe wangu kwa Mama Samia na Dr. Mwinyi, kwanza nawashukuru kwa kuungana kwa bila wao sisi tusingefika hapa. Ushirikiano wao Mwenyezi Mungu awajalie wakae salama, waendelee hivyo hivyo mpaka sisi tuendelee kufika sehemu zingine. Lakini pia nilikuwa na washauri walengwa wenzangu wanaopata pesa bila kufanyia biashara zozote na wale wasiotaka kufanya usaili mpaka wanatolewa katika mpango wa kunusuru kaya maskini. Hivi wenzetu wengine wametolewa kufanya usaili hawataki, baada akipata hela anaondoka, njoo fanya usaili hataki. Baada ya miezi mitatu watu wale wanatolewa, wanakuja kulialia, nyinyi mnaendelea kwa sababu gani? Sisi tunafanya usaili kila baada tunapoambiwa.
Baada ya kuwasikiliza Bi Khadija pamoja na Bi Shamsia, sasa tumsikilize mlengwa mwingine ambaye ameshiriki kwenye maonyesho hayo pia.
Yaani mimi kwanza kabla ya yote nashukuru sana, namshukuru sana mkurugenzi wa manispaa ya Temeke kwanza, ambao waliotuambia tuje huku na maafisa maendeleo kuja huku Zanzibar, tumeona raha sana. Tunamshukuru sana Mama Samia, tunamshukuru sana Hussein Mwinyi, Mungu awajalie sana. Tumekuja Zanzibar kwa tulikuwa hatujapajua, yani tunasikia tu Zanzibar. Tumekuja, tumetembezwa, tumepaona sehemu mbalimbali, tumeenda paka kule vikongwe kule, sijui nyumba za wakongwe kule, sijui tumeona jinsi wanavyotengeneza mapishi yao mazuri sana yao, sijui urojo, sijui vitu gani. Yani kwa kweli Mungu awajalie, tumejifurahisha, yani tumefurahi sana sana sana. Mama Samia namshukuru sana kwa sababu yeye ndo alisababisha huu mpango tuwepo katika, anatuwezesha pesa za mpango wa TASAF. Sasa ndio tunamshukuru, bila yeye tusingefika huku. Zile pesa zinatoka kwake kutujia sisi walengwa, na sisi walengwa tunazifanyia kazi. Nadhani hata Mama Samia mwenyewe anaona raha jinsi tunavyotengeneza vitu kama hivi, anajisikia hata vizuri, anasema kweli walengwa wanafanya kazi. Zile pesa sisi hatuzili zote, tunakula kwa akili. Na mtoto wangu mimi anasoma chuo, yuko Arusha. Bila hii mimi ningefanya nini? Bila huu ujasiriamali.
Nauza hapa, najua mtoto anafanya nini, anasoma. Umeona, yuko chuo Arusha. Pia mme wangu ana miaka 5 yuko ndani, hatoki kwa ajili ya kisukari. Mimi ndio baba ndio mama. Kwa hiyo huu ujasiriamali kwa kweli Mama Samia namshukuru sana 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 kunipa hizo pesa, kutupa hizo pesa za walengwa wa TASAF za ruzuku hiyo. Na sisi pia tunajiongeza kulingana na mfuko wake, mfuko anaotoa TASAF. Baada ya kutufundisha ujasiriamali, tukaanza na sabuni za maji. Tukaanza kuchukuza sabuni za maji. Manispaa kule mratibu wakajua kama tunauza sabuni, wakawa wanatuchukua wanaanza tukupeleka maonesho mbalimbali. Tukienda kwenye maonesho mbalimbali kama Sabasaba, tunaenda kujifunza kwa wengine elimu zaidi. Tunaenda kutembea, tunawauliza mnatengeneza nini, mnafanya hivi, mnafanya hivi. Tukitoka hapo tunaenda kufundishana kwenye kikundi.
Katika hatua nyingine, walengwa hao wameiomba serikali kutenga eneo maalum kwa ajili ya walengwa wa TASAF ambalo litasaidia kuwaweka pamoja ili kueleza mafanikio walioyapata na kutoa elimu kwa jamii katika matumizi sahihi ya fedha za TASAF.
Baadaye viongozi wetu wakaanza kutupeleka kwenye maonyesho tofauti tofauti, ikiwepo Sabasaba, Nane Nane. Tulishiriki maonyesho ya benki yalikuwa Kibaha, sehemu moja Kibaha. Tumeshiriki maonyesho ya inaitwa nini, ya afya ya wafanyabiashara tulishiriki. Tumeona vitu tofauti tofauti, vile vile tumejifunza vitu tofauti tofauti ambavyo bado sisi mafanikio ya nini fike wapi. Nia kubwa, sisemi tena TASAF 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 na TASAF, na mimi niitwe fulani fulani fulani. Kwa nini? Kwa sababu mimi sasa hivi ni mnufaika, sio mlengwa, ni mnufaika. Kwa nini mnufaika? Kuna kazi nayoifanya, kuna kazi ambayo naifanya. Kama kuna kazi naifanya, nilikuwa naiomba serikali nafasi, sisi ambao ni wanufaika, sio lazima tu kama tunaishi bara basi nibaki bara. Hata kama Mama Samia, mheshimiwa wangu, nampenda sana mama, kama mama na mheshimiwa Dr. Mwinyi wakikaa pamoja wakajumuisha, kwa sababu ni muungano. Kwa mfano leo tuko kwenye muungano, kwa nini niko hapa? Nimetoka bara, leo niko hapa kwa sababu ni muungano. Kama bara au kapewa nafasi wanufaika kwamba nyinyi hebu kaeni hapa, mmeshafanya 1 2 3, kaeni hapa na wengine wajifunze kutoka kwenu, tuko tayari. Kwa jamii itakuwa na faida. Kama mimi ni mnufaika, nimefanya nilichofanya, nimetoka nilikotoka, ipo. Ina maana nitakapopewa nafasi nikakaa hapa mahali, ina maana nitawafundisha wengine. Maana katika sisi walengwa sio kwamba wote tunainuka tunafika hapa tulipo. Kuna mwingine akipata zile hela ndo basi, anaona yeye ni wakupewa tu, zile hela ni wakupewa tu, unaona? Lakini sivyo hivyo. Ukishapewa ile hela kidogo tumia, kidogo weka akiba, nyingine fanyia kazi. Kwa hiyo tutakapokaa sehemu, yani kwamba kwa mfano kama hapa tuko vikundi tofauti. Mimi natoka kikundi kimoja kinaitwa Jiwezeshe Women Group cha TASAF Vikoba, kiko Temeke. Lakini kuna vikundi vingine, hao wenzetu wanatoka Mbagala, huyu mwingine anatoka Tandika, huyu mama huyu ndo wa Mbagala. Lakini wote tunafanya kazi tofauti. Ina maana tutakapowekwa sehemu moja, wengine watakuja kujifunza pale kupitia sisi. Kwa mfano kule Dar es Salaam kuna eneo linaitwa la Wamachinga. Nilitamani aidha bara au Zanzibar kuwe na eneo linaloitwa wanufaika wa TASAF, ambapo yoyote ukimtaka unamkuta pale, na tutatoa maelezo kwa nini tumekuwa wanufaika hivyo.
Kwa kweli TASAF nitasema ni ngao mzito au ni ngao ambayo imetusaidia sisi jamii. Kwa mfano kule katika shehia yangu yalikuwa hayapatikani vyanzo vya maji. Kuna kipindi cha kiangazi maji hapatikani, yanazuiwa na miti au mabonde au mambo mengine. Lakini ilipokuja TASAF tulianza kuvifufua vyanzo vile vya maji na tukawa tunapanda miti katika maeneo ya maji, tunatengeneza mitaro mule, hatimaye sasa hivi wakulima wanapata maji hata kama hakuna mvua. Kwa hivyo ni neema mojawapo. Ya pili, TASAF hiyo hiyo tulikuwa tunapata shida sana vivuko vidogo vidogo vya watoto wakati wa skuli, shule, kwenda shule siku za mvua.
Vivuko vile ilikuwa ni tatizo, lakini sasa hivi kuna baadhi ya maeneo kumejengwa vidaraja vidogo vidogo na vikubwa. Alhamdulillah, ilikuwa ni vikwazo vya watoto kwenda skuli, lakini sasa hivi wanakwenda skuli vizuri zaidi. Jinginelo, tunakwenda kwenye TASAF hiyo hiyo, ilikuwa ni tatizo la hospitali, ilikuwa tunakwenda mbali sana. Kina mama alikuwa anapata shida sana wakati wa kujifungua, hali kadhalika walikuwa wakati wa kujifungua, hali kadhalika na mambo mengine. Lakini sasa hivi TASAF imetuona, imetujengea hospitali nzuri na ni ya kisasa. Ile tatizo la kwenda hospitali za mbali, aidha Mwera au sehemu nyingine, kidogo imekuwa ni afadhali. Jingine, kwa kweli TASAF imetupa miradi, ilituanzisha vikundi. Tumeanzisha vikundi kama ilivyotaka TASAF na imetuwezesha, na ndio tumetia nembo, tumetengeneza sabuni na nyingine tumetia nembo za TASAF kwa sababu ndio ilituwezesha mpaka tukatengeneza miradi hii midogo midogo. Kuhusu pesa za biashara, kwa kweli TASAF imetusaidia mimi mwenyewe, hali kadhalika nilikuwa siko vizuri, lakini sasa hivi na karibu milango miwili ya duka na bidhaa vyakula vya kawaida na vyakula vya nini, aidha kama mkaa vile na vitu vingine, na yote imetokana na TASAF. Watoto kwenda shule, tunashukuru Mungu. Hali ilikuwa ni mbaya, lakini sasa hivi hali ni mzuri. Kwa hiyo TASAF naweza nikasema ni mzuri na imetusaidia. Hali kadhalika imetupa kuelewana na wenzetu wanaotoka Tanzania bara na sisi wa Zanzibar. Mimi kwanza nataka niwaambie wale wanaopata pesa za mradi, zile pesa zimeletwa kwa ajili ya kukuongezea wewe ili ujiendeshe kimaisha. Pale utakapokuwa umeachishwa ziwa la TASAF, pesa zile ambazo zikusaidie. Sasa wengi wao wanakuta hayo ya kuongeza nyumba kubwa na ndogo, lakini wengine wanakwenda hasa masuala ya pombe. Wengine wanakwenda swala la pombe, wacha nyumba kubwa na ndogo, wanakwenda kwenye pombe, hatimaye ile pesa anakwenda naelewea yote inakwisha bila kufanya lolote. Pesa hile ni pesa ya mradi na lengo lao la TASAF ili ujiwezeshe wewe mwenyewe kama binadamu. Utafute bidhaa yoyote ambayo unaifanya, aidha mifugo au biashara nyingine, ili ikuendeshe baadaye, kwa sababu TASAF hutakuwa muda wote utakuwa kwenye TASAF. Lazima kuna kipindi utaachishwa ziwa la TASAF.
Hili ni onyesho langu la pili, lakini kila onyesho nililokuwa nimekwenda kuanzia hilo moja nalo nililifanyia kazi. Maisha nilikuwa naishi nyumba yangu, wenzangu wote walikimbia, kulipatikana na tetemeko la ardhi. Nyumba mia kwangu ikawa kwenye viroba, wenzangu wamekimbia, lakini sijui pa kukimbilia, sijui pa kuanzia. Nikaona da, hapa la kufanya sina. Lakini nilipokwenda Nane Nane mwaka jana, nimeshaanzisha msingi wa kujenga nyumba ina vyumba vitatu na seble, vyoo viwili. Kwa hiyo kwa kweli napenda kuishukuru sana TASAF hadi sasa hivi nimefikia natengeneza bidhaa kama hizi. Yaani yale maonyesho nilivyoenda, nilivyofanyia kazi kuangalia wale wenzangu. Kila maonyesho naangalia bidhaa wenzangu jinsi wanavyozitengeneza, vifungashio, sijui nini. Basi inabidi na mimi nibadilishe ule mfumo, kama nilikuwa nauzia katika vikopo vikopo, itabidi na mimi niende kisasa kama wenzangu. Yaani hiyo ndo faida ambayo kwanza nilipata katika maonyesho. Faida ya pili kwa kile kipato ambacho nilichokipata. Hivyo. Ila napenda kutoa maoni kwa wale wanawake wenzangu ambao walengwa wenzangu. Mimi ninachoelewa pesa haina udogo. Pesa, hakuna pesa ndogo. Kile kile kidogo tusikumbuke sana kukimbilia kununua vijola au kutunzana au kukimbilia kwenye chakula. Ile hela tuizalishe kwa sababu biashara ni nyingi, sio mafuta tu. Unaweza ukauza mboga, ukachuma maandazi. Kama mimi sitegemei sana mafuta hivyo, nauza mafuta, lakini ukifika nyumbani mimi nalima bustani. Basi najishughulisha hapa, nasema nitakapotokea ni hapo hapo. Kwa hiyo nawasihi hata walengwa wenzangu nao waishi hivyo, wasiishi tu wanaangalia simu miamala umesoma, au kuongeza watoto kusema TASAF itaniongezea tena kipato kingine. Hiyo nayo ipo sana, tupo huko mtaani. Ah bwana, sasa nikipata mtoto mwingine kipato kitafanya nini?
TASAF wataniongezea hela, wasifanye hivyo. Mtoto mjinga mzigo kwa mzazi. Kwa hiyo kila siku tuse sisi ni mzigo ndani ya serikali. Tuje tuisapoti serikali na sisi tulipe kodi, tuinue serikali. Bila hivyo nchi yetu itakosa kabisa maendeleo kwa ajili ya ujinga wa kwetu sisi kuwa tegemezi ndani ya nini? Ya serikali. Nilipenda sana tusiwe wazembe.
Hao ni walengwa wa TASAF walioshiriki maonesho ya bidhaa za kibiashara yaliyofanyika katika viwanja vya Nyamazi, Dimani, mkoa wa Magharibi Unguja. Na kwa maneno hayo yaliyotoa tafsiri ya lengo makususi la serikali la kuwainua kiuchumi wa Tanzania kupitia mpango wa TASAF, kipindi chetu kwa siku ya leo kinakuwa hakina la ziada. Hivyo ni kushukuru kwa kufuatana nami tangu nilipoanza simulizi ya makala hii, na nikusihi usikose kufuatilia makala nyingine ya kipindi cha TASAF kutoka hapa hapa Channel 10 siku na saa kama ya leo. Na kwa muda wote ulikuwa nami msimulizi wako Samira Kiango. Kwa heri.
Kipindi cha pili cha awamu ya tatu, mfuko wa maendeleo ya jamii.
Raha, heshima na sifa upewa mtu akisikia. Serikali imefanya kwa kumkomboa mnyonge, kumjali, kumthamini mwananchi wake. Asante kwa kuendeleza juhudi na kusaidia kaya maskini kupitia TASAF. Leo TASAF imefanikisha kuongeza kipato cha kaya maskini, imekuza uchumi wa kaya za wanyonge kwa wao kufanya kazi na kupata kipato, hatimaye kuanzisha miradi mbalimbali. Wameweza kuboresha makazi.